Haya mtazamaji, sisi tuendelea kuwatakia kila laheri wanafunzi hao wanapojiandaa kwa kujiunga na shule za upili, ikizingatiwa kwamba hili ni kundi la kwanza kwenye mpango huu mzima. Tukisalia katika pumzi hiyo hiyo, hebu tuelekee kaunti jirani ya Bungoma ambapo shule mbalimbali nchini zikiendelea kusherehekea na kutia fora kwa matokeo ya mtihani wa kitaifa KJSEA. Wingu la furaha lilitanda katika shule za Bungoma DEB, Christ the King na Elivyo mjini Bungoma baada ya wanafunzi kusajili matokeo bora kwenye mtihani huo. Hata hivyo, licha ya sherehe hizo, baadhi ya wazazi wako kwenye njia panda kuhusu hatma ya wanao kujiunga na gredi ya 10, wakisema shule nyingi hazijajitayarisha ipasavyo.
Hapa ni katika shule ya Bungoma DEB, mojawapo ya shule zinazofanya vyema katika kaunti ya Bungoma. Na hapa walimu, wazazi pamoja na wanafunzi wamejumuika kwa ajili ya kusherehekea matokeo bora. Mita chache ni shule Christ the King pamoja na Elivyo ambao pia wamesajili matokeo bora.
We have been working so hard and truly the results have paid off. And I just want to say that with God, all things are possible.
I'm grateful to my teachers, my parents, and my fellow learners for supporting me because I could not do it by myself. I mostly say thank you to God and my teachers for they helped me even when things were hard, they helped me, and most gratitude to God.
I got 69 points in my KJSEA. My best subjects are mathematics and integrated science. I would like to pursue them when I go to senior school.
It has been really tough this year, especially the last month, so that we can sit for our KJSEA examinations. It was hard, but God did it.
Wanafunzi wetu 20 walipata EE1. Kwa wanafunzi 20, wanafunzi watatu walipata EE1 ya marks 70.
We are very excited about the results. We put in a lot of effort from the word go, and we expect good results. We want to say thank you to our God. Thank you to the teachers who put in a lot of time, a lot of sacrifice. Thank you to the parents for the support they gave us and the confidence they had in us.
Hata hivyo, wazazi wametilia shaka kuhusiana na matayarisho ya serikali kupokea wanafunzi hao wa gredi ya 10.
So far ukitembea kama hata Bungoma County, hatuna shule ambayo ina hizo facilities zote. Hatuna ma swimming pool, hatuna hizo ma music laboratories, hatuna hizo ma mbio za shule za mbio kufunza wanafunzi vile wa kukimbia. Hizo nurturing talents hizo hatuna bado. So upande mwingine serikali ina changamoto, itabidi wajitie bidii kabisa ili ku make sure kwamba hii msimu inafaulu. Bure kidogo naona bado kuna changamoto.
Augustine Were, NTV, kaunti ya Bungoma.